السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فأهل السنة والجماعة السلفيون في هذه الجزيرة وسائر البلاد الإسلامية يعتقدون أن الرد على المخالف من أصول الدين ومن أصول الإسلام ومن مقاصد الشريعة. أهل السنة والجماعة katika visiwa hivi na miji mingine ya Waislamu wanaitakidi ya kwamba kumjibu aliyekosea ni miongoni mwa misingi ya dini ya Kiislamu, miongoni mwa makusudio ya sharia ya dini ya Kiislamu, kwa sababu katika kulifanya hilo ndani yake kuna kuihifadhi itikadi sahihi ya Kiislamu. Na Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala imejaa masala ya kujibiwa waliokosea. Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala imejaa rudud, kujibiwa waliokosea, waliokwenda upogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq inma almasih Isa ibn Maryam rasulullah. Huu ni mfano wa aya. Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anarekebisha itikadi potofu waliokuwa nazo ahlul kitab. Waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu, wakasema mayahud kwamba mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekunjwa kutokamana na utoaji, haitoi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ghullat aydihim, ikakunjwa mikono yao na wakalaaniwa kwa walioyasema. Alafu akathibitisha usawa, bal yadahu mabsutatan, bali mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala imekunjuliwa na anatoa namna anavyotaka Subhana. Anajibu shubha za makafiri wa Kiquraish Kwamba hii Qur'ani imetungwa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqalu asatiru alawwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wakasema kwamba hii Qur'ani ni ngano za kale, ameomba Muhammad aandikiwe, anaandikiwa asubuhi na jioni. Qur'ani hii Muhammad amefundishwa na bwana mmoja mfanyabiashara katika Jabal Safa. Allah anasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Lugha ya yule ambaye wao wanamuashiria kwamba eti yeye ndiye ambaye amemfunza Muhammad Qur'ani hii, lugha yake ni lugha ya Kiarabu yenye makosa, si Mwarabu wa asili, ni Mwajemi. Na hii Qur'an aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam lisanun arabiyyun mubin. Bal Allah tabarak wa taala hata mmoja mmoja anamjibu katika Qur'an. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وضرب لنا مثلا, na akatupigia mfano mja wetu huyu, mfano ambao hauendani, mfano wa kushabihisha uwezo wa al-Khaliq kwamba ni sawa na uwezo wa al-makhluq. Akatupigia mfano ya kwamba man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani ambaye ana uwezo wa kuihuisha mifupa ilhali imeshasagika na imechakaa? Haya majibu anajibiwa Al-Walid ibn al-Walid. Kwa ahlu sunnah wal jamaa katika akida zao wanaitakidi ya kwamba kuwajibu waliokosea kwenye hii dini ya Kiislamu ni msingi mama katika msingi wa dini. Na kwa akida hii au kwa kipengele hiki katika akida inahifadhika itikadi ya Waislamu, inahifadhika Qur'ani ya Waislamu. Kuwajibu watu wa bid'a kuhifadhika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema Yahya ibn Yahya, adhabu ani sunna afdalu min aljihad fi sabilillah. Kuitetea sunna, jambo hili ni bora zaidi kuliko mapigano katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanafanya haya ahlu sunnati wal jamaa kwa sababu kunyamaza kimya, kuzinyamazia batil ni jambo lisilofaa kisheria. Kuinyamazia haki, kuto kuitangaza na kuitetea, na batil kuiweka wazi na kuisambaratisha. Mambo haya walikuwa nayo al-Yahud wan Nasara, ambayo Waislamu wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala wasipite katika mapito ya al-Yahud. Lima talbisuna al-haqqa bil-batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnaivisha haki vazi la batili na mnaificha haki ilhali mnajua na mnafahamu? Ni tabia ya Kiyahudi. Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja tabia hii kwa Mayahudi, wama qadaru Allah haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratis tubdunaha wa tukhfuna kathira. Tabia ya kuificha haki ni tabia ya Kiyahudi. Hawakumaadhimisha Allah haki ya kumaadhimisha kwake.
Pale waliposema ma anzala Allahu ala basharin min shay, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakumteremshia yeyote chochote. Wanasema haya wanataka kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanataka kuipinga Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume, waulize, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, ni nani ambaye ameteremsha kitabu alichokuja nacho Musa? Man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, kitabu ambacho ni nuru kinawaangazia watu katika dhulumati, kitabu ambacho ni mwongozo unawaongoza watu. Taj'alunahu qaratis, ambacho mnaingiza maneno yake katika makaratasi yenu, mnanakili. Tubidunaha, mnadhihirisha, watukhfuna kathira, na mnaficha mengi ambayo hayaendani na matlaba yenu. Kwa hiyo kuificha haki ni tabia ya Kiyahudi ambayo ameikataza Allah subhanahu wa ta'ala, na ahlus sunnah wal jamaa wanasimamia haki na wanaizungumza haki na ugumu wa haki, kwa sababu haki ni ngumu, haki ni nzito, haki ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutaweka juu yako maneno mazito, ewe Mtume Muhammad. Na ndivyo ilivyokuwa. Ukisoma aina za wahi ambazo zilikuwa zikimteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna mazingira anateremshiwa wahi anakuwa mzito kiasi kwamba mnyama hawezi kumbeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama yuko juu ya mnyama, mnyama anashindwa kuendelea kumbeba Mtume alayhi salatu wassalam, anakaa chini yule mnyama, anakuwa mzito. Kwa nini? Ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala waliobebeshwa ahlus sunnati wal jamaa. Akasema al-Imam al-Husayn ibn al-Fadl akifasiri aya hii kama alivyotaja al-Imam al-Shawkani, la yahmiluhu illa qalbun muayyadun bit-tawfiq wa nafsun muzayyanatun bit-tawhid. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala haibebwi isipokuwa na moyo uliosapotiwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafsun muzayyanatun bitawhid, na nafsi iliyopambwa kwa tauhid. Nafsi yenye tauhid, moyo wenye taufiq ndio ambao unaweza ukaisimamia haki, ukaizungumza haki, ukawajibu watu wa batil. Moyo huu ndio ambao una uwezo wa kupambana na kusema haki popote pale walipo watu wake, na wala hawatochelea chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekosea anamwambia umekosea. Lengo nini? Lengo ni umma wa Kiislamu. Usichukue machafu yasiyo kwa masafi, yasiyoridhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya hayo nasihatan lillah, kwa ajili ya kuwanasihi watu kwa ajili ya Allah, nasihatan likitabi, kuwanasihi watu kwa ajili ya kitabu cha Allah, nasiha linabiyihi, kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, wanafanya hayo ahlu sunna katika durusi zao, katika mihadhara yao, katika kalimat wanazozitoa kwa ajili ya umma, kwa sababu makemeo yaliyokuja katika kuificha haki ni mazito. Allah anasema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Hakika wale wanaoficha yale tuliyoyateremsha minal bayyinat, miongoni mwa aya zilizokuwa wazi, walhuda, na elimu zenye manufaa, wakawa wanaficha, hawabainishi watu, baada ya kuwa Allah ameshayabainisha kwenye Qur'an kwa ajili ya watu Allah anasema ulaika yal'anuhumullah, wenye tabia hiyo wanalaaniwa na Allah, wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na vyote vyenye kulaani. Majini, watu, malaika wanawalaani wanaoficha haki. Ndio maana ahlus sunnah wal jamaa ikiwa limechomoza pote la ashiatu rawafid, wanasema, wanazungumza wazi kuiambia jamii ya Kiislamu. Wakitokea makhawarij wanasimama na kuitahadharisha jamii ya Kiislamu kwamba hawa ni makhawarij, hawa ni shi'atu dhullal, hawa ni watu wa bid'a. Hili ambalo hufanyika ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni alqadariya, nufatul qadar, wanakataa qadari hawa. Hawa ni almurji'a, akharu al'amala an musamma al-iman, wameyatoa matendo katika ismu ya iman. Hawa ni murji'a, maana hawafai kufuatwa. Wanayafanya haya kwa sababu wanainusuru na kuihami itikadi sahihi ya Kiislamu. Wanayafanya haya kwa sababu wamebainikiwa, na lau wangelinyamaza kimya wameingia katika makosa na laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Tena laana sio laana rahisi. Allah amesema yal'anuhumullah, ametumia fi'l mudari' ambayo hufidisha at-tajaddud wal istimrar, kwamba anawalaani na anawalaani na anaendelea kuwalaani. Wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wote wenye kulaani, mpaka waache balaa hilo, mpaka wasimame waitangaze haki, mpaka wasimame watahadharishe batil, kwa kuwa wanaijua na wanaielewa. Ayuha nasu ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amekemea hili katika hadithi aliyotaja al-Imam Ibn Majah na al-Imam Tirmidhi na al-Imam al-Hakim bialfadh mutaqariba, kutoka kwa Abu Huraira na kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As, man katama ilma aljamahu Allah yawm al-qiyamah bilijamin min nar, yeyote atakayeficha elimu, anajua anafahamu kwamba hili jambo ni jambo la kimakosa, akanyamaza kimya, nini? Anachelea nafasi yake na wadhifa wake. Nini? Anahofia mshahara wake na kipato chake. Nini? Anaogopa watu wasije wakamegeka wakamkata wakamwacha, akawa anaendana na watu katika batil anazozijua na anazozifahamu. Mtu huyu atafungwa kamba ya moto wa Jahannam katika uso wake, mithili ya ile kamba anayofungwa farasi au punda katika uso wake. Kwa nini? Natija ya kwamba yeye alikuwa bubu katika kuizungumzia haki. Man katama ilman aljamahu Allahu yawma alqiyama bilijamin min narin, atafungwa kamba ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ametaja al-Imam al-Bukhari katika Khalqu Af'ali al-Ibad hadithi ya Auf bin Malik al-Jushami radiyallahu ta'ala anhu kwamba alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fasaada fiya an-nadhara wasawaba, akanitazama juu mpaka chini, nikamwambia ila ma tad'u wa amma tanha, kwani Muhammadi unalingania nini na unakataza kitu gani? Akasema hakuna zaidi ya kuwalingania watu kwa Allah, kuwalingania watu washikamane na koo zao na udugu wao. Kisha akasema atatni risalatun min rabbi fadhiqtu biha dhar'a, ilinijia risala kutoka kwa Mola wangu ikaninyong'onyeza. Waraaitu anna an-nasa sayukadhibunani, nikaona kwamba hawa watu jamii yangu hii nikiieleza maneno haya watanikadhibisha, hawatonikubali, hawatoniafiki hawa. Kana kwamba akataka kurudi nyuma. Nikaambiwa ya Muhammad, la taf'alanna au la yuf'alanna bika Muhammad, wallahi utalitekeleza hili, au utaadhibiwa. Kwa maana kwenye kufikisha risala ya Allah, haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiogope, usichelee, sema haki hata kama ni chungu. Haya maneno ameyasema Rasul alayhi salatu wasallam katika hadithi aliyotaja Imam Ahmad katika Musnad, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari, na ameitaja kadhalika Al-Harith katika Musnad wake na Ibn Hibban katika Sahih. Anasema Abu Dharr, awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bisab'in, kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia mambo saba. Akasema amarani bihubbil masakin wadunuwi minhum, ameniamrisha niwapende maskini na niwe na ukaribu nao. Wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi, ameniamrisha nimtazame wa chini yangu wala nisimwangalie wa juu yangu, katika masala ya kidunia na masala ya kilimwengu. Wa amarani, na ameniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama alla as'ala ahadan shay'a, ameniamrisha nisimuombe yeyote chochote. Wa amarani, na ameniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an asila rahim wa in adbarat, ni uunge udugu wangu hata kama ndugu wangu wale watakuwa wananikata mimi ni waunge. Ameniamrisha hivyo. Wa amarani an aqula bilhaqqi wa in kana murra, ameniamrisha niseme haki hata kama itakuwa ni chungu, hata kama haki hiyo kwenye mazingira hayo ni chungu. Ameniamrisha niseme haki hata kama itakuwa ni chungu. Wa amarani alla akhafa fillahi lawmata laim, na ameniamrisha ya kwamba nisiogope kwa ajili ya Allah lawama ya yeyote atakayelaumu. Wa amarani an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ameniamrisha nikithirishe kutamka dhikri hii la hawla wala quwwata illa billah, fa innahunna min kanzin tahta al-arsh, kwani maneno haya ni hazina kuu iliyopo chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahallu shahid, wa amarani an aqula bilhaqi wa in kana murra. Kwa ahlu sunnah wal jamaa wanapowaradi mapote mapotovu, wanaweka mbele ya macho yao hizi nusus za kisheria, makemeo haya yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba haki haifichwi, haki haihofiwi, sema haki, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha aslun adhim min usuli din, huu ni msingi mkubwa kabisa katika misingi ya dini. Hadha aslun adhim min maqasid sharia, huu ni msingi mkubwa katika makusudio yaliyowekwa na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala.